Nawa mikono yako. Si sana wala si kwa muhimu. Kuna kitu nakiona kwako ambacho adui zako walikuwa wamechukua bila wewe kujua.
Amen.
Na kuona uko peke yako, lakini hauko peke yako sasa hivi. Mume wako yuko wapi?
Alifariki.
Mume wako amefariki, lakini kufariki kwake sio kwa kawaida. Wewe unaweza ukadhani kwamba ni ugonjwa wa kawaida, wala ilikuwa ni ya kawaida, lakini sio kawaida. Mungu ananiambia. Alipokuwa amefariki, kuna wakati ulikuwa unamuota.
Amen.
Unamuota anakutokea kabisa, anaongea na wewe.
Ndiyo.
Anakuambia vitu vingi, mnaongea wakati mwingine mpaka mnafurahi.
Amen.
Kuna wakati mwingine mpaka kama mnaombana msamaha katika ndoto.
Amen.
Ah?
Amen.
Ah. Ushawahi kuongea na mimi kwani?
Hapana.
Okay. Sasa hiki ninachokiona sasa hizi, Mungu ananiambia hivi. Ni nyota ya mumeo ilitafutwa ili kuharibu maisha yako. Mbona unafurahi sana? Mbona unafurahi?
Amefurahi, ndio alichokuwa anaomba leo akutane na wewe.
Kweli? Ni rafiki yako?
Sana, mimi ndio nilomleta.
Wewe umemleta. Unaitwa nani?
Margaret.
Ndio maana nimekwambia na wewe nawa maji, lakini sio kwa umuhimu. Mungu anakubariki kupitia huyu.
Amen.
Sio maana maji ulikuwa umeyapokea yalikuwa ni kidogo.
Ndio. Ndio.
Ya wake ndio mengi.
Amen.
Nasema na wewe nawa, lakini sio kwa umuhimu. Kumbe rafiki yako ndio umemleta.
Amen.
Oh, hongera sana.
Asante.
Rafiki mzuri usimwache.
Amen.
Siku ya Alhamisi na Jumamosi iwe siku ya kufunga.
Amen.
Ya kufanya nini?
Ya kufunga.
Ya kufunga. Alafu cancel connection zote na watu waliokufa. Sema hivi, sema kuanzia leo sina mahusiano tena na watu waliokufa, hata kama ni mume wangu.
Kuanzia leo sina mahusiano tena na watu waliokufa, hata kama ni mume wangu.
Nyota yangu inang'aa upya.
Nyota yangu inang'aa upya.
Mimi ni mbarikiwa kwa jina la Yesu.
Mimi mbarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.